Na somo letu, nikaribisha watazamaji wote duniani kupitia mitandao yetu ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Mshukuru Yesu, nikukaribishe nawe uliyeko hapa Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Amina, amina. Leo ni siku ya mwisho ya semina yetu. Tulianza Jumapili, Jumatatu, Jumanne na leo ni Jumatano, ni siku ya nne ambayo Yesu ametupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Yenye kichwa cha somo kinachosema roho ya msukule inavyotumikisha watu wengi kwa siri. Roho ya msukule, sio msukule, roho ya msukule inavyotumikisha watu wengi kwa siri. Wasiojua kwa Yesu, Yesu ana roho yake aliyotuachia inaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia sisi katika mambo ambayo tuyawezi, ndiye anayesaidia kanisa kufikia malengo ya Yesu. Amina. Sasa na roho ya msukule inamsaidia shetani kudhoofisha maendeleo yako. Sema amina. Roho ya kimsukule ikikaa juu yako, tena inakaa kwa siri ili usijue, inamsaidia shetani na mawakala zake kuhakikisha maendeleo yako hayaendi juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuanze hapo. Tuanze tu kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba yake.
aliyetoka alfajiri
Alitoka alfajiri na mapema
kwenda kuajiri wakulima
akaenda kwa ajili wakulima
awapeleke katika shamba lake la mizabibu.
awapeleke kwenye shamba lake la mzabibu.
Naye alipokwisha kupatana
Na yeye alikwisha patana na wakulima kuwapa kutwa kwa siku moja, wanawapa dinari moja.
na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu.
Aliwapeleka kwenye shamba lake la mizabibu.
Akatoka mnamo saa 3,
Ikafika saa 3 akatoka,
akaona wengine wamesimama sokoni
akaona kuna watu wako sokoni hawana vitu vya kuuza, hawana kazi.
wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia,
Na wao nao wakawaambia,
enendeni nanyi katika shamba langu
enendeni na nyie katika shamba langu, hilo shamba lina mizabibu na kilicho chako nitakupa.
la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda.
Wakaenda shambani.
Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile.
Akatoka saa 6 na saa 9 akafanya vile vile.
Hata saa 11
Hata saa 11 akatoka tena,
akatoka, akakuta wengine wamesimama.
akakuta wengine wamesimama, akawaambia,
Akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
mbona mmekaa hapa mchana kutwa mnacheza draft bila kazi?
Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri.
Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri.
Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu.
Akawaambia, enendeni na nyie katika shamba la mizabibu.
Kulipokuchwa, yule bwana shamba akawaambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, kianzia wa mwisho
Kulipokuchwa, yule bwana shamba akawaambia wasimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao. Anza na aliyekuja saa 12 jioni hata aliyekuja saa 12 asubuhi.
hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11,
Wakaja wale wa saa 11,
walipokea kila mtu dinari.
kila mtu akapewa dinari yake.
Na wale wa kwanza walipokuja,
Wakaja wale wa saa 12 za alfajiri,
walidhani kwamba watapokea zaidi,
wakafikiri watapewa dinari 2,
na hao pia wakapokea kila mtu dinari.
na kila mtu naye akapokea dinari.
Basi wakiisha kuipokea, wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hawa wa mwisho
Baada ya kupokea, wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao waliokuja saa 11
wametenda kazi saa moja tu,
wamefanya kazi kwa saa moja tu, sasa hivi ni saa 12,
nao wamewasawazishia na sisi
na wao umewapa dinari sawa na sisi.
tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa.
Sisi tangu alfajiri tuko hapa tumepigwa na kipupwe.
Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari.
Akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu mimi, ukupatana nami nikulipe dinari? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha kitu gani? Roho ya msukule inavyotumikisha watu kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitafute bosi mmoja alafu waajiri watu.
Sasa simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunajifunza roho ya msukule inavyotumikisha watu. Nielewe kidogo. Alafu nitakuja nikufungue, maana utajiuliza kwa nini. Watu waliokwenda saa 12, twendeni watu wa saa 12. Mtapewa shilingi 10,000 kila mtu. Semeni amina. Watu ambao walikuja saa 3 asubuhi wawili, nendeni. Mkifika waambie 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliokuja saa 6 mchana, nendeni awaajiri. Wakifika waambie 10,000. Wakaja watu wengine na wao saa 9, nyie ndio mwa saa 9, nendeni kimbieni. Waajiri mtumishi. Wengine saa 11 za jioni, kwendeni. Walikutwa sokoni wanacheza nani karata. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, sikiliza. Huyo mtumishi tuseme amesimama kwa niaba ya Bwana Yesu. Na shamba ni mali ya Yesu. Manake ulipokuja kwa Yesu, ulikuja ndani ya Yesu kwenye shamba la Yesu. Manake Petro sasa, nisikilize, naunganisha. Petro anamuuliza Bwana Yesu, naomba uniambie, ulinikuta navua samaki. Na huyu Mathayo ulimkuta anatoza ushuru, anafanya TRA kama ni Tanzania, KRA kama ni Kenya na URA kama ni Uganda. Umenielewa? Mamlaka ya mapato. Tunataka tuhakikishie Bwana Yesu, tumekuja huku kwako, tutapata nini? Maana tumeacha vitu vingi. Maanake tusipojua tunaweza tukawa misukule, tukatumika suruali zikaisha, tukakosa hela ya kiraka na ya kununua mpya. Petro aliuliza swali zuri kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu akatoa huu mfano. Akasema mambo haya. Mtu yote akija kwake, haijalishi umekuja saa ngapi, huwezi kuwa msukule. Kuna mtu hajanielewa. Maana waliokuja asubuhi 10,000 10,000. Saa hao waliwahi kweli, maana walifikiri shamba la baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa 10,000, wakasema afadhali. Wakaja wengine walikuwa walienda kwenye kibarua cha kuchuma nyanya Ngarenanyuka wakakosa. Waliporudi wakakutana na bwana shamba, hao wawili. Akawaajiri saa 4. Sema amina. Akawaambia 10,000. Sasa wakishaambiwa hawawezi kuwaambia hao. Hao wakaangalia asema, lakini sisi tutapata 5,000 zaidi yao. Nisikilize, unapokuja kwa Yesu, ili ujue ukishakuja kwa Yesu ruhusu kuwa msukule. Mwambie mwenzako kwa Yesu ruhusu kuwa msukule. Wakaja wengine wawili hawa hapa. Walienda kuomba kazi za fulani, wakakuta kiwanda kilifungwa kwa ajili ya corona. Ikabidi wakae hapo. Saa 6 imefika. Bwana shamba akapita, ambia mnafanya nini? Tumetoka saa fulani baba na malapa yamekatika kwa sababu tulikuwa na nauli wakati tunaenda. Kaambia ingieni shambani. 10,000 moja kila mtu. Sema amina. Ikaja wengine wa saa 9 wamecheza kamari. Wamecheza kula mtani jembe, kula mtani jembe. Hakuna kitu. Akawakuta ambia mnafanya nini hapa? Asema tuna kazi. Ambia ingia kazini. Wakaingia. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wakaja wengine walienda sokoni Tengeru kuuza maliboro, wakakuta zilifungiwa na serikali. Wawili hawa. Wakakuta watakamatwa na watu wa mazingira. Wakakaa hapo wanaangalia wapande gari gani na hamna ice ya bure. Hawa wawili saa 11 wamekaa pale na wanaangalia watu ndio wanaingia migombani, kuna wanaoingia Singisi, Sela, Ndombo na kuendelea, si ndio? Bwana shamba akauliza mnafanya nini? Akasema mtumishi, hatuna chochote, ndio maana tumekaa. Akaambia ingia shambani saa 11 jioni. Ili ujue kwa Yesu hakuna kuwa msukule. Ukija kwa Yesu, ukija kwa Yesu unapasua tu, hata kama umekuja na gari. Bwana shamba akawaambia akae. Ikafika saa ya kulipa, akamwita mlipaji wake, njoo profesa. Akawaambia sasa aanze kulipa mtu mmoja mmoja. Unaenda unampa mkono 10,000, 10,000, msiondoke, 10,000. Geukeni huku nyie mnaopewa, angalieni huku, 10,000. Simama, unaenda haraka, unalipa kwa haraka haraka nini? Bwana Yesu asifiwe. Twende tu 10,000. Akampa hela yake, twende chap chap mpaka umfikie shedi, usimdhulumu. Simama hapo. Hawa waliokuja mwanzo wakamwambia tumeona kilicholipa. Waliokuja saa 11 wamefanya lisali moja, sasa hivi ni saa 12. Wewe umemchukua katibu wako, nani, mhasibu wako, amenipa buku 10 na huyu buku 10. Na yule sheria alikuwa kwenye karata kule Tengeru kuuza maliboro amepewa 10. Haiwezekani. Bosa akawaambia Tulipatana, sikudhulumu chochote. Ulipoingia kwangu nilikwambia mtu akiingia kwa Yesu anapokea 100% za hapa duniani, lakini baadaye mbinguni utapokea milele. Sasa tunaongelea hapa duniani. Nimekudhulumu, nilikwambia shilingi ngapi? 10,000. Nimekupa shilingi ngapi? 10,000. Hataki tena kusema vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufundisha roho ya msukule inavyotumikisha watu. Lakini nataka nikwambie huyo ni mwenye shamba. Lakini hao wanasema sasa tungepewa zaidi. Wacha nikwambie, haijalishi lini ulikuja kwa Yesu. Siku unakuja kwa Yesu, mara 100 yako inatolewa. Mara 100 yako, 100% zako. Kitu kinachoandikwa ni utapata mara ngapi. Nakwambia ukweli. Huwezi ukaandikwa uzima wa milele kwa sababu yeye hapo. Uzima wa milele upo tu, unamsubiri saa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale waliokuja mwanzo wanasema kwa nini tupate sawa? Wacha nikwambie, Yesu kila anayekuja huwa hatangui maandiko. Kile alichoandika ndicho kitakuwa. Haijalishi unampenda au umpendi, akija kwa Yesu anapokea 100%. Anapokea 100%. Wala sio mchungaji anapanga, ni Yesu anapanga. Tatizo linakuja, ufunuo uko wapi? Maana watu wangu hawa wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini nataka nikwambie waliopewa 10,000 kuna ambao walikuwa maandazi, alihakikisha anunua maandazi kitoto ndo akaenda nacho nyumbani. Lakini kuna ambaye alinunua TV ukienda nyumbani kwake. Tatizo sio kupokea 100%, tatizo linakuja kwenye matumizi. Ni roho gani inatembea na wewe ambayo inaweza ikakuruhusu ile 100% ya kwako ikaja na ukaiona kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni 100% na Yesu awatendee mema. Sasa nimetaka kuanzia kwa Yesu leo. Umeniambia mtumishi, kila saa unaanzia walioteseka. Na mimi nataka nianzie hapo. Nikuonyeshe kwamba ukija kwa Yesu kuna kitu kimeandikwa. Lakini haijalishi umekuja muda gani, lakini shida wengine wamekuja na bado vimezuiliwa, au zimekuja na zimeondoka. Kwani nafundisha roho ya msukule inavyotumikisha watu. Maana yake nataka nikwambie, kutumika bila faida ni roho ya msukule. Pata pesa ni kweli, lakini angalia umefanya nini tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. Wacha tufanyiane tathmini hapa hapa. Tangu mwezi wa kwanza, usioniambia hakuna ile iliyopita kwenye mikono yako, ilipita. Na huu ni mwezi wa sita, leo ni tarehe 17. Niambie kwamba nini kinachoonekana kwenye macho ya damu na nyama. Acha kuniambia mkufu, mkufu sio kitu cha kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uangalie. Unaweza ukapiga picha ya mwaka jana mpaka inaenda Disemba. Sana sana ulisherehekea ukaendelea na uzima. Mara mia yako imeandikwa, mara nyingine hata ukutani nayo. Hii kazi hiyo hiyo wanayofanya wengine wanabarikiwa, wewe unafanya ubarikiwe. Na ujiulize. Wengine hapa nisikilize, wameshika hela, ukishika laki 70,000 ujuagi imeenda wapi? 30,000 ndio inabaki isubiri kuja kuliwa nyumbani. Au 70,000 yote inaisha tu kwenye mazingira, hujaenda klabuni wapi? Unajiuliza imeenda wapi? Shida, kuna roho ya msukule inatembea nao kwa siri na hujagundua ni roho gani. Inawezekana unaotaka huko njia panda. Wacha nikwambie, hapo ndio mbaya. Maana yake wachawi waliochora kwenye kitabu cha Zakaria mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili, inasema Israeli nani Yerusalemu akaonekana mtu anapima kwa kamba. Akapima kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Akasema nisikilize, hata akishika 100,000 lakini hatavuka maendeleo ya zaidi ya kuwa na nani furniture za nyumbani. Ni kweli atashika milioni lakini hatatoka kwenye nyumba ya kupanga. Maana nitazipangua. Wakati amekaa hivyo nitaachilia roho ya kimsukule ya magonjwa. Milioni imeingia, utazunguka kwanza hospitali zote. Mara MRI, mara ultrasound, mara ile nyingine inaitwa nini ile ya kichwa, CT scan. Jana unapimwa, ukitoka hapo hamna kitu. Baadaye mgonjwa wako anapona, maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Miezi inaenda. Ikija ikitokea nyingine, bibi yako anang'atwa na mbwa kijijini. Mnaanza tetanus, piga sindano za tetanus, sijui ifanye nini. Kwisha. Muda unasonga. Unajiuliza mbona pesa zinapita? Mbona sione hatua ya maendeleo? Lazima kwenye maisha yako. Na jana nilipita nikasema mafundi wanajengea watu nyumba, lakini sio mafundi wote wana nyumba. Mafundi wanapakia watu nyumba rangi zinang'aa, lakini sio mafundi wote wa rangi wana mahali pa kwenda kupaka rangi. Mafundi wanafunga umeme mpaka hapa wamefunga, lakini sio wote wana nyumba za kufunga umeme. Nikaenda pale nikasema wengine wametuuzia na Viwanja, lakini wao hawana nyumba, hata kiwanja hana. Unaweza ukaona ukajiuliza, kwa nini mimi ninashika hela, ninafanya biashara, ninaamka alfajiri ya saa 12, ninaamka hata saa 11, lakini hatua zangu za maendeleo nikipima nguvu ninayotumia na ninachopata ni tofauti. Hata nikipata bado kitaingia kwenye mambo ya ajabu. Itatokea hata mtu atakuja analia machozi ya damu. Mtoto wangu anakufa. Yeah, mtoto wangu anakufa. Ukiona mtoto afe na mimi na 200,000 unazitoa hivyo. Na yeye huyu nenda sasa, unisikilize sasa hapo shetani amepata mahali pa kupitia. Na anahakikisha unapoenda kumdai anamwambia nini? Nipeleke kokote. Peleke wapi? Na wao wanapata moto 30,000 jamvi la kwa mtendaji. Maana nimefika serikalini, inaenda anakuja anasema simjui. Haya, tuende mbele, unaenda mahakamani, leta udhibitisho. Anasimama hapo mbele. Sasa hiyo umeshapotea mpaka hela ya mgambo umetumia. Anasimama akwambia, Mheshimiwa Hakimu, naomba kumuuliza mlalamikaji, yeye ni SACCOS au ni benki ya kibiashara? Ajibu hapo. Unafanya hivi, miguu inaanza kugongana. Mimi ninaitwa Shombo Kisetu Mangusha. Wewe ni Shombo Kisetu Mangusha? Eh. Ulinikopesha kopeshaje hela? Leta mkataba wa kukopeshana. Alafu ulete na tini namba na pamoja na leseni ya serikali inayokuruhusu kufanya biashara ya kukopesha watu hela. Siwezi tena hii kesi. Kwisha. Mheshimiwa hakimu anatoa ruling, maana umeshindwa kudhibitisha. Umepata hasara ya kudhulumiwa, umepata hasara mahakamani, umekuja huko na mikosi mingine ya kusimama mahakamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie kwenye kitabu cha Mwanzo tuguse mtu mmoja kidogo. Kuna kitu kinaitwa kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 11 mpaka wa 14.
Amen. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Basi sasa umelaaniwa wewe Kaini katika ardhi
iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu
iliyofungua kinywa chake ikanywa damu ya Habili ndugu yake kwa mkono wako.
kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao.
Utakapolima ardhi utapata chochote.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Utakuwa mtu wa kurandaranda, utakuwa na mahali pa kuishi kwenye dunia.
Kaini akamwambia Bwana Yesu, adhabu yangu
Kaini akamwambia Bwana Yesu, hii adhabu yangu Bwana Yesu
imenikulia kubwa,
ni kubwa, siwezi kuibeba, haibebeki.
haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi,
Tazama, umenifukuza katika uso wa nchi,
nitasitirika mbali na uso wako,
nitakuwa mbali na wewe Bwana Yesu, na mimi nitakuwa mtu mtoro na mtu asiye na mahali pa kuishi hapa duniani.
nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Hata itakuwa akiniona mtu ataniua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Roho ya msukule inavyotumikisha watu kwa siri. Kaini anamuua ndugu yake, anamaliza, analaaniwa. Baada ya kulaaniwa, jambo moja aliloambiwa, akaambiwa utapata shida sana chini ya jua, lakini pia utakuwa na mahali pa kuishi duniani. Utakuwa mtu wa kupanda. Jumatatu huko Ngare Nanyuki, Jumanne huko Ngare Naro. Kutoka Ngare Naro naenda Ngare Nairobi. Kutoka Ngare Nairobi unaenda Oloitoktok. Itakuwa ndio maisha yako. Utakula pale unapofika ndio unakula. Utafanya kazi, utahamishwa nchi nzima, lakini hakuna mkoa utakaojenga nyumba. Utafanya kazi kila soko, lakini hutapata mahali pa kujenga nyumba. Utakuwa mtu wa kurandaranda. Kwa nini? Maombolezo 5:7, baba yako na mama yako, babu yako na bibi yako na usiyemjua waliua mtu kwa siri au walifanya uovu kwa siri, wakaacha laana. Ile damu ikanena ikasema, kwa sababu alitupiga akatunyang'anya na shamba letu, na watoto wake hapa duniani hawatakuwa na mahali pa kuishi kama Wakongo walivyokosa kuishi. Wewe umekuja umezaliwa, hujui hiyo habari milele. Maana mimi nimezaliwa na wewe umezaliwa, hujui babu yako alichotenda, hujui bibi yako alichotenda. Lakini kumbe kuna laana ameachia, na ile laana inatembea na roho ya msukule. Hata ukifanya kazi kwa kiwango gani usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafungwa wasioe, watu wanafungwa. Hata akiolewa akae miaka 4 kwenye ndoa, hata akioa akae na mke tena, sababu yake kubwa hashibi, mke anamnyima kushiba. Kwa hiyo sitaki tena mke.
Nataka niishi mwenyewe nikipika ugali nile kwenye sufuria. Kumbe ni msukule unatembea, usiishi kwa faida huko duniani. Ukiona unaota ndoto kila siku unakula. Ngoja nisome hapo. Daniel. Nisikimbie. Ili na mimi nimalize. Daniel 1 mstari wa 3 mpaka wa 9.
Amina. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Mfalme akamwambia
Mfalme akamwambia Ashpenazi, wewe ambaye ni mkuu wa matowashi wake,
Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli
leta baadhi ya watoto wa Kiisraeli ambao ni wa uzao wa kifalme
wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri kwa uso, wajuzi wa hekima,
na uzao wa kiungwana, vijana ambao hawana doa, ukiangalia usoni unawapenda, wajuzi tena wana hekima, werevu, kwa sababu wamesoma sana,
werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
wenye kufahamu elimu, ambao watasimama mbele ya jumba la mfalme.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo
Tena akamwambia awafundishe elimu ya Uru ya Wakaldayo na lugha yao.
na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3,
Akaagiza chakula cha mfalme na divai anayokunywa mfalme. Akaagiza miaka 3 wanaofanya training au wanaofanya mafunzo wale chakula changu na divai yangu mfalme, ili baadaye
ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
wasimame hapo mbele ya mfalme.
Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
Basi katika hao walikuwepo wana kutoka Yuda, Daniel, Hanania, Mishaeli na Azaria.
Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina.
Mkuu wa matowashi akawapa majina, akamwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshak, na Azaria akamwita Abednego.
Alimuita Danieli Belteshaza, na Hanania akamuita Shedraka, na Mishaeli akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Danieli akaazimia kwenye moyo wake
ya kuwa hatajitia unajisi
ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula anachokula mfalme, wala kwa divai aliyokunywa.
kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matoashi
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
ampe ruhusa asijitie unajisi.
Ishi hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Mwambie mwenzako tumerudi kwenye chakula. Mwambie kinafanya watu misukule. Bwana Yesu asifiwe. Chakula. Pilau. Pilau na soda. Kuku nyingi. Haleluya. Siku hiyo mtumishi tena anaaga umaskini. Unakuja unapigania na mbarara, unapiga pakara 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 pakara. Unatoka na sahani ya umaskini ya msukule. Ni sherehe nayo. Sasa mradi jina la sherehe ijulikane ni ya nini? Eti sherehe sasa mradi tu utafute jina. Hata ya kuaga umaskini si ni sherehe. Au Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mfalme akatafuta watu nyota zinawaka. Baada ya kupata watu nyota zinawaka, akatafuta na wamesoma. Akasema hawa nisikilize, nataka wanitumikie na wasikumbuke kwao milele. Akasema divai nitakayokunywa mnywe hiyo, chakula ninachokula mfalme wanywe hiyo. Miaka 3 wanayofundishwa. Tena wafundishe lugha ya Wakaldayo, wafundishe na tabia zetu Wakaldayo, maana hao ni Waisraeli na sasa hatutaki warithi baraka za Ibrahimu, tunataka warithi hizi za kwetu. Naomba nielewe, naenda hapo ninamaliza kwa fasta. Kwa hiyo wakaitwa akina Meshaki, Shadrach na Abednego, wakabadilishiwa majina ili jina analopewa Mungu wa huyo mfalme. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu wa huyo mfalme, hiyo ndio itaamua kwamba jina ulilobadilishiwa uitwe uwe na maisha gani. Nafundisha mafunuo. Nafundisha mafunuo. Ile madhabahu kama ina roho ya umaskini, kama ina roho ya ufukara, kama ina roho ya madeni, kama ina roho ya watu kutokuolewa, kama ina roho ya watu kutokuoa, watu kutokuwa na chochote, watu watembee wafanye kazi wao na ufilisi tu, inaamua jina uliloitwa Inakufuatilia nalo. Kwa nini? Umekula chakula chake. Kwa hiyo umeunganishwa na Mungu wake. Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nathibitisha maneno yangu.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Sema na
Basi Israeli akakaa Shitimu.
Israeli akakaa kwenye rika la Sitimu huku Meru.
Kisha watu wakaanza kuzini
Kisha watu wakaanza kufanya zinaa
pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa walioalika hao watu
na wanawake wa Moabu, kwa sababu waliwaalika hao watu wa Kiisraeli waende kwenye sadaka yao,
waende sadakani, sadaka walizowachinjia
sadaka walizowachinjia miungu yao.
miungu yao. Watu wakala chakula
Watu wakapiga msosi,
wakaisujudia hiyo miungu yao.
wakawa wameisujudia hiyo miungu ya hao watu.
Ikawa Israeli walipojiungamanisha na Baali Peori,
Ikawa chakula walichokula wamejiunganisha na Mungu wa hiyo madhabahu.
hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Hasira ya Bwana Yesu ikawaka juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifasiri. Chakula kina nguvu ya kukuunganisha na Mungu aliyekupa chakula. Kwa hiyo kama amekinenea kwamba watakapokula hapa mimi niwe tajiri, wao wawe maskini, mganga nisaidie, shetani piga saini, haitabadilika. Hata ule ukemee katika jina la Yesu unang'ata, katika jina la Yesu mfupa ni mtamu wa kuku, katika jina la Yesu haitakusaidia. Tayari ile kula, manake umemsujudia huyo Mungu wao na umejiungamanisha naye kwamba umaskini ni size yangu, nikipata hela nisifanye chochote mwaka hadi mwaka, hata saa nyingine ninunuliwe nguo kwa nguvu na ndugu zangu, kwa sababu hata nguo siwezi kununua. Na ndio maana unaweza ukaona, ukiona unaota unakula sana, anza kupambana na hiyo roho. Kila mara unaota unakula, tena hauli vitu vya ovyo. Saa nyingine unakula mpaka samaki, unajiuliza mbona wananipa. Nataka nikumwambie umeunganishwa na miungu na mizimu, umeunganishwa na madhabahu za kichawi za kukuvuruga usiendelee. Inakuzuia nini? Inakufunga hata kama ni tumbo la uzao usizae. Inakufunga, unakuwa toashi. Toashi maana yake nini? Kiroho unakufa, kimwili unakufa, kiuchumi unakufa, kijamii unakufa, hata kimamlaka unakufa, political. Chakula ni kibaya kuliko unavyofikiri. Watu wengi ni misukule kwa ajili ya sahani ya chakula. Yuko mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Alipewa chakula na Yakobo. Alipopewa chakula na Yakobo, hicho hicho chakula ndicho kilimfanya akawa mzururaji mpaka mwisho wa maisha yake. Anaitwa nani? Yesu atubariki. Kwa ajili ya muda umefika na watu wataomba wenyewe. Tutaomba. Wacha niishie hapa. Naweza ukafunika macho. Bwana Yesu, nimemaliza. Nilianza Jumapili mpaka leo. Najua watu wanatamani niendelee, lakini hapana, tutaomba. Tumegundua kuna roho zinatutesa Bwana. Tumegundua tunapita jangwani. Yesu, ni kweli umetuokoa, lakini bado kuna shida. Bwana Yesu, ninakulilia. Roho ya msukule iliyotembelea kifungo fulani, mara ya kwanza naitangazia hiyo ya ufukara, hiyo ya umaskini, iwe roho ya kufunga watu wasibarikiwe. Watu mnaenda kazini, lakini hamuoni mlichofanya mwaka mzima. Ni miezi 6, lakini ukiulizwa umefanya nini uone. Inyonge, inyonge, mzuie huyo, mzuie huyo. Inyonge, inyonge, mwekee jamvi. Inyonge. Imepita na wewe ni kesi unakuwa nazo. Ibana yoro mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita, ibane nyonga, nyonga, tukifika 7 ni mwisho. Nataka ni kaba mpaka kwenye pua, hakikisha haipati pumzi, haipati pumzi. Ndio maana unaenda kazini unarudi bila faida. Hakuna mtu ataenda kazini arudi bila kitu kuanzia. Mwisho. Madhabahu ya madeni nasema ni mwisho. Hiyo ibo inyonge, inyonge. Iambie utaoneka tena, ishikie kwenye magoti. Iambie ndio mwisho leo. Ibania hapo. Mara ya 5. We nyonga sasa. Haya.
Mara ya sita, mara ya saba, ipigize chini, iambie wewe ni mzoga, tunakupigiza chini, usipige, sogea. Kila mtu pigiza chini, pigiza nje ya kichwa, anzia kichwa chake chini, imekutesa muda mrefu, tunaipigiza chini kwa jina la Yesu. Ipigize chini hiyo roho, ipigize hivyo hivyo, pigiza na madhabahu yake mtoto kwa jina la Yesu, peleka kule kwa damu ya Yesu, akianguka peleka kule, kata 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 hiyo roho, kata kata iliyomfunga kimizimu, mizimu iliyokufunga, mizimu mizimu nazae, kila kifungo cha chakula, wanaotumikishwa, wanaota ndoto za kula usiku, wanaota wako njia pa.